Kuteuliwa kwa mbunge Adan Keynan katika timu ya serikali itakayofanya mazungumzo na Azimio bungeni kunaendelea kuibua hisia.
Does not necessarily mean that it is just a bad faith, but it means that maybe they are not taking this very, very serious.
What do you explain to me Keynan being there? Already you violate even from the get-go. I want to assure you, there's a number of us, and a huge number of us, members of Jubilee, who firmly believe, yes, you have a government that is there, but you cannot just cross over and join Kenya Kwanza.
Wabunge hao wa Azimio vilevile wanamtaka naibu rais Rigathi Gachagua aache kuzungumzia mazungumzo yaliyoitishwa na Rais William Ruto kuwapa sikio wapinzani ambao walikuwa wakifanya maandamano ili matakwa yao ikiwemo gharama ya juu ya maisha yaangaziwe.
And what is clearly telling us is that he's not ready for the conversation. We don't have to converse with you. It is William Ruto who needs Raila. Raila does not need Ruto.
You can say something and completely cripple these entire talks. For us who are members of Nairobi, we feel the heat anytime there is maandamano.
Hatua ya Azimio kutangaza mikutano na wananchi kuanzia Jumapili katika uwanja wa Kamukunji hapa jijini Nairobi imeungwa mkono na wabunge wa Azimio.
We can see that the Kenya Kwanza government, they have no good intention to negotiate with us. But we will not beg them. We have never begged them, and we must never beg them. And we will proceed because we have a solution. If diplomacy fails, we will apply force.
Mwananchi is the person that is getting hurt most. We are talking about food crisis, and you're telling us to go and debate it in the house. What are we debating in the house?
Kwa sasa pande zote mbili ambazo zimeteua wanachama wa mazungumzo kati ya upinzani na serikali zinasubiri mwelekeo wa mazungumzo hayo na muda uliopangwa. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.